Kwa upande wangu mpaka sasa hivi timu yangu inaendelea vizuri kwa asilimia 90. Asilimia 10 zilizobaki ni wachezaji kufika eneo la tukio. Tunaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi. Mimi kama kiongozi wa timu Kibwana, timu yangu ipo vizuri na nimejiandaa vizuri kwa ajili ya huo mchezo. Kwa hiyo Watanzania, wana Morogoro wote waje washuhudie burudani nzuri kutoka kwa Kibwana. Nadhani msimu huu ni msimu wangu wa kushinda tena kama ilivyo awali. Kwa hiyo tunawaomba wadau, tunaomba serikali ituunge mkono kutusapoti katika hili jambo, kwa sababu hili jambo sio la kwetu tu mimi na Diki au na watu wengine. Kwa hiyo tunaomba wajitokeze kwa wingi waje kutupa sapoti. Pia mechi hii, tulia basi babu.
Angalia nani kamera. Angalia mbele.
Mechi hii mimi kama Kibwana nimejiandaa vizuri. Kwa hiyo wote mashabiki wa timu Kibwana waje washuhudie burudani nzuri. Asanteni sana. Nifungwe.
Nenda kamalize. Nenda kamalize.
Sogea kwa
Kaba.
Bwana
Usilete huku sha.
Nyinyi mmezima, kwani mnaongea sana?
habari za saizi. Mimi kama kiongozi wa Team Dickson Job, kwa upande wetu tumejiandaa vizuri mpaka wakati huu na mpaka sasa hivi maandalizi yako vizuri kwa upande wa timu yangu. Kikubwa tunaamini katika msimu huu pia tutaweza kutoka na ushindi katika mchezo huu ambao utakuja mbeleni, kwa sababu tuna kiu ya kufanya vizuri. Ukizingatia katika mchezo uliopita kuna mambo kidogo mimi na mwalimu wangu tuliyafanya ili kuweka tu balance. Unajua mtu ukimfunga nyingi alafu mwisho wa siku tena kuna msimu mwingine ambao unakuja, ina maana inapunguza ile morali ya ule mchezo. Kwa hiyo kuna mambo fulani ambayo tuliyafanya tukafanya mchezo uende kuisha kwenye penalti na tukapata matokeo mazuri. Lakini kwa msimu huu tunahitaji kuua, msimu huu tunaua kabisa.
Yeah, good.
Au unasemaje Peter?
Good.
Mapema. Kwa msimu huu sisi tunaua kabisa. Kwa hiyo ningependa kuwaomba mashabiki zangu wa timu Dickson Job wajitokeze kwa wingi katika mchezo huo. Tunaamini utakuwa ni mchezo mzuri wa kuburudisha na ni mchezo ambao utakuwa na matokeo mazuri kwa upande wetu. Kwa hiyo kikubwa ningependa kuwaomba wana Morogoro na Watanzania wote kwa ujumla na wadau wa mpira wajitokeze kwa wingi siku ya Jumamosi katika uwanja wa Jamhuri, waje kuangalia mchezo mzuri na tutapata matokeo mazuri katika timu yangu. Lakini ningependa kuiomba serikali, wadau, wana michezo na wafanyabiashara waweze kutushika mkono, tuweze kutusapoti, kwani hili jambo sisi pekee yetu hatutaweza. Tunaomba ushirikiano wao na tunaamini wataweza kutusogeza pale ambapo sisi tuna malengo ya kuifikisha ili jambo letu. Lakini yote kwa yote, ningependa pia kuambia wadau kwamba kwa msimu huu kuna vitu vingi ambavyo tumeamua kuvirekebisha na kuviweka sawa ili tuendelee kulifanya tamasha letu liweze kuwa kwenye ubora wa juu. Kwa hiyo ukiangalia katika misimu miwili ya nyuma huwa tunafanya tamasha letu katika siku ya Ijumaa, lakini tumechagua siku ya Ijumaa kuna jambo fulani ambalo tutaweza kulifanya katika mkoa wetu ambalo ni jambo la kiburudani ambalo tutafanya kama party ya kufungua mchezo wetu ambao utachezeka siku ya Jumamosi. Kwa hiyo pia ningependa kuwaomba hata nyinyi waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla, kwa wale ambao watapata nafasi katika siku ya Ijumaa waweze kujitokeza katika mkoa wa Morogoro. Kuna party ambayo itafanyika pale, lakini Jumamosi ndio utakuwa mchezo rasmi. Yote kwa yote tungependa mjitokeze. Tunawashukuru sana, na msimu huu utakuwa mchezo bora na mzuri na tutapata matokeo mazuri pia.
Nahitaji kuwapa sana support. Management zao zimeongea vizuri, makocha wameongea vizuri, lakini kama nimesikia kocha mmoja anapiga sana kelele. Unajua sisi Wandengereko na Wazaramo kwetu kuna minazi eh? Mkwezi akaenda kuangua nazi kule, kisikia anapiga kelele, basi ujue anataka nini?
Usaidi sasa.
Anatakiwa kusaidiwa. Kocha wa timu Jobu kelele zimeanza, anahitaji nini? Msaada. Lakini nimhakikishie kapteni wangu hapa, sisi kama mashabiki tuko vizuri, tuko sawa sawa, tumejipanga. Tunakwenda Morogoro kutoa support ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Kazi yetu sisi kama mashabiki ni kwenda kutoa support. Technical bench nafikiri ametoka mwalimu mwenye taaluma kubwa, ana leseni B. Sio mwalimu wao mjanja mjanja. Si mwalimu wetu ana leseni B. Uwezo wake mkubwa.
Niwaambie wana Morogoro, Kisugu Mikoi nitakuja mapema Morogoro. Tumejipanga, tuna kosta zetu tatu zinatoka Mbagala Mwanamtoti, tunakwenda Morogoro kwenda kutoa support, na namna ambavyo tulijipanga naamini tunakwenda kupata matokeo mazuri. Lakini niwaombe sana wana Morogoro, hili jambo ni kubwa mno, tofauti na jinsi ambavyo watu wanavyochukulia. Vijana hawa au wachezaji hawa wamekaa kufikiria kuona namna ambavyo wanakwenda kuisaidia nini jamii. Wameona nafasi walizokuwa nazo, wana haki na wana sababu na wao kurudisha kwa nini? Kwa jamii. Waandishi wa habari, tuwaunge mkono, tuwe mabalozi wazuri kwenda kuhakikisha kwamba tunakwenda kulitangaza hili tamasha kwa maana ya tabasamu, kwenda kuokoa mama na mtoto.
Taja kikosi chako, mbona malizi?
Mimi sio mwalimu, mimi mshabiki. Nitaingilia taaluma za watu. Njoo wewe usiojitambua. Wewe vipi? Wewe tulia kwa zamu ya somo nimeanza.
Ushaanza
Wewe mimi nitaje mchezaji, mimi mwalimu? Mwalimu katoka hapo mwenye leseni B. Kasema mbele hapa kuna Azizki, hapa kuna mwamba nani? Faisal Salum, Feitoto. Alafu winga kwa utataja wewe sasa taaluma hiyo.
na Jobe, winga Jobe.
Lakini kikubwa niwaambie tu, hata mashirika, makampuni tuna sababu ya kujitokeza kuwaunga mkono vijana. Na hii inatufundisha vingi sana watu wa mpira. Tusiishie tu kwenye mpira, na sisi tupate nafasi kwenda kusaidia nini? Jamii. Lakini sisi timu Kibwana tumepata baraka kutoka kwa chifu. Kwa hiyo tunakwenda kucheza hii mechi tukiwa kwenye mikono salama. Na ndio maana ukiangalia kushoto kwangu kuna mtu hapa moyo unapiga. Brother, unapotajiwa Azizki, Max Nzengeli atokea kulia. Eh bwana, mbona inachelewa tarehe hizi? Au sifute vute vute karibu. Kocha hapa, wewe tulia, wewe si kocha bwana, niachie mimi kazi yangu, mbona kocha unaachwa? Mimi nimekwambia ni mapema hapa. Ukisikia mkwezi anapiga kelele anahitaji nini? Msaada. Alafu kocha wao kajisifu, sisi bwana tumesoma Cuba. Hivi Cuba kaenda kusoma mtu mmoja, amekwenda kusoma wengi? Tumekwenda kusoma wengi, si ndio? Kuna ile pasi ya kizamani, tangulia na kukuta katangulizwa mbele. Akaingia kwenye 18, Hashimu akaja akafanyaje? Kwa hiyo niwashukuru sana management ya Tabasamu kwa kuona namna ambavyo kuna haja ya kuandaa hili nani shindano na kuweza kunipa mimi nafasi kuwa mmoja wa mabalozi, na niwahakikishie nitakuwa balozi wa kweli na nitajitolea kwa nguvu zangu zote kwa jasho na damu ili kuhakikisha kwamba tunawaambia ndugu zetu wakupeni support. Mmefanya jambo kubwa sana. Mungu aendelee sana kuwapa moyo. Mungu aendelee sana kuwalinda. Hili jambo kwa tafakuri unaweza kuliona ni jambo dogo, lakini jambo kubwa. Wanakwenda kuokoa watoto wangapi hawa? Wanakwenda kuokoa kina mama wangapi hawa? Nani asiyojua utamu wa mama? Nani asiyejua utamu wa mtoto? Yupo? Kama hawa vijana wamejitolea kuona namna wanakwenda kuokoa, sisi tuwape support. Niwashukuru sana, asante sana.
Usiende, unaenda wapi? Tulia hapo.
Kwani hapa kuna kupigana tena?
Ndugu waandishi wa habari na ndugu waratibu wa jambo cha wangu Kisugu, naamini itifaki imezingatiwa. Tuna kijana wangu Kibwana na kijana wangu Dickson. Kwa kipekee ni lazima nitoe shukrani. Ukisoma vizuri katika nchi nyingi za Kiafrika wanaamini wao kama kuendelea kwa kitu au furaha kwa watu wanaangalia GDP. Lakini ukiangalia safu za milima Himalaya karibu ya nchi ya Tibet kuna nchi inaitwa Bhutan. Hawa wanapima furaha na tabasamu, kwa kitaalamu tunaita GNH. Waandishi mkasome mkapate hayo maarifa.
Kwani wajui?
Kisugu hawezi kujua haya mambo ya kisomi. Unajua unapozungumza kisomi ni lazima ufahamu. Sasa vijana wameamua kutengeneza tabasamu kwa watoto wa maskini wa nchi hii. Wameamua kutengeneza furaha kwa Watanzania asilimia kubwa ambao wamesema kuanzia sasa vifo vya mama na mtoto Vianze kupungua. Na mimi kama balozi timu ya klabu bingwa, ukiangalia iko kikosi cha ndugu yangu Dickson, so Yanga, kikosi cha Dickson, anazungumza kikosi cha klabu bingwa barani Afrika. Ukisikia kuna mtu anaitwa Mfalme Prince Dube, ukiacha Disemba mara mwisho ndio alikuwa ni top scorer goli 8, mpaka sasa hivi hajacheza. Yaani ana hamu na mpira. Hilo lichezaji liko katika timu ya klabu bingwa, timu ya Dickson. Ukiambiwa pembeni unazungumza mchezaji bora kwa sasa barani Afrika, Pacome Zouzoua anatoka timu Dickson. Ukisema the best player sasa hivi kwa mujibu wa Caf unazungumzia Pacome. Hiyo mtu, huyo mwamba, hilo jitu iko timu Jobu. Jiulize sasa ndugu yako Kibwana, timu yako ina nani ambao wakumbana, ambao unamuona kabisa una Pacome, ni nani ambaye atamzuia?
Atukutajini mnataka mkaroge.
Afrika nzima yote, Afrika nzima yote, hakuna yoyote ambaye alijaribu kumkaba bingwa wa Afrika national, hakuna beki yoyote ambaye ameweza kumkaba. Ligi hii Afrika hii ni nani atamkaba? Utamleta mchezaji gani?
Kwenye mpira kuna kukabana bwana wewe.
Sikiliza, sikiliza. Sasa huyo mwamba yuko Yanga Afrika.
Watu wanakabana simu huko bwana wewe. Wale watu wanaenda kuzuiana.
Huyo mwamba yupo katika timu.